Altaf Mansoor kutoka kampuni ya Synergy Tanzania Company Limited. Sisi tumekuja kuangalia fursa zilizopo kwenye mining kwa sababu tuna interest kwenye mining. Kwa hiyo tumekuja kuona fursa ambazo serikali zimetoa kwa wananchi, wafanyabiashara, lakini pia kuangalia wafanyabiashara waliotoka nje, kuangalia tunaweza kucollaborate namna gani, kwa sababu tunataka kucollaborate na wafanyabiashara kutoka nje ili tuweze kuwekeza zaidi kwenye maeneo ya mining. Nipongeze sana serikali kwa sababu nafikiri standard ya hiki forum imekuwa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo unaona kwamba tuna build capacity kama nchi, kwa sababu unapokuwa unaandaa mikutano kama hii na kama standards zinakuwa nzuri na juu zaidi, basi hiyo ni kioo cha kwanza cha Watanzania kwa wafanyabiashara ambao wamekuja mara ya kwanza. Kwa hiyo unakuta inawapa motisha kusema, oh, Tanzania wana high standard, sasa sisi tuwekeze hapa. Kwa hiyo ina complement, unavyoandaa vizuri zaidi ina complement na watu wanakuja kuwekeza zaidi. Tarajio ni kwamba serikali imeshatoa fursa, sisi sasa tuweze kuungana na wafanyabiashara wengine kutoka nje ili tu collaborate, ili tuweze kuleta ajira zaidi, tulipe kodi na tuweze kufanikisha biashara zetu za madini. Chukueni hizi fursa. Hizi fursa zipo, lakini tunaposogea hivyo mbele utakuta watu wengi zaidi wanawekeza. Unaona foreign investment, direct foreign investment Tanzania imezidi kwenye miaka moja mbili iliyopita, imekuwa juu sana. Kwa hiyo watu wanatoka nje wanachukua hizi fursa. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tusiache kuchukua hizi fursa, tukibaki nyuma tunasubiri baadaye tusilaumu serikali kwamba hatukupewa fursa. Fursa ndio hizi, kwa hiyo tuzichukue. Kama hatuna nguvu moja moja, tuungane hata Watanzania tuchukue hizi fursa, tufanikishe biashara zetu, tulete ajira, tulipe kodi, serikali iweze kutumikia wananchi vizuri zaidi. Kampuni yangu inaitwa Synergy Company Tanzania. Tuna biashara ya mkaa pale Songea, lakini pia tunaangalia fursa kwenye graphite kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunaona fursa ni kubwa sana.